Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote kama kawaida ni jukumu na ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kila neema anazotuneemesha kila leo. Kubwa katika neema hizo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuneemesha kwa kutukusanya pahala hapa patukufu, pahala ambapo hataki yeye wala haridhii kumuona yoyote katika waja wake kipindi kama hiki, baada ya adhana kama hii tulioisikia hivi sasa, akijishughulisha na mambo mengine. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, adhana imetukuta ndani ya msikiti na ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila namna ya kumhimidi. Lakini pia tunachukua nafasi hii Kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyetufunza haya pamoja na misukosuko, changamoto na tabu za kila aina, lakini kamwe hakurudi nyuma mpaka amehakikisha umma wote unatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, nichukue nafasi hii baada ya hayo mawili kuwahusieni kwa wasia bora, wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wasia wenye thamani, lakini wasia wenye nguvu, wasia wenye nafasi kuliko nyasia zote tunazohusiana kila leo. Niseme usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, na pia najihusia mimi binafsi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo, ilhali tukikaa tukijua na kufahamu kwamba hakuna kitakachotusaidia si hapa ulimwenguni, lakini hata akhera tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wingi na nguvu ya kumcha kwetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Tumekutana katika Ijumaa ya mwanzo mwanzo kabisa katika mwezi wa mfungo 10, mwezi ambao una maneno mengi sana kutoka katika maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tutosheke tu, mwezi huu ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujazia maneno yake kwa kusema wala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, kwa maana msiache kuitumia ziada ya vile mnavyotumia miezi mingine, lakini kamwe jitahidini sana kuepuka mabaya, machafu, munkarat, yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapinga. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie tuitumie mwezi wetu huu wa mfungo 10 wa mwaka huu katika namna ambayo kwamba inakuridhi wewe, lakini nasi inaturudishia manufaa katika maisha yetu ya ulimwenguni na hata akhera tukirudi kwako. Amin. Nachotaka kusema leo ni aya ya 11 katika suratu Saf, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya ya 10, kabla ya aya hii ya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka kwa kutuuliza kwamba je, hamna haja niwajulisheni biashara ambayo itawaokoa nyinyi kutokana na adhabu ya moto? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Kuuliza kwa maana ya kututhibitishia anachotaka kutuambia. Mwenyezi Mungu anasema, je, hamna haja nyie mkataka kujua biashara ambayo mkiifanya faida na pato lake biashara hiyo nyinyi mtaokoka na adhabu yenye kutia uchungu? Mwenyezi Mungu tukinge na adhabu hiyo. Kabla hatujamjibu ithbati yake hiyo, Mwenyezi Mungu akatujibu yeye kwamba biashara hiyo itakayotuokoa sisi na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tu'minuna billahi wa rasuli. Kwanza jitahidini muwe na imani ya kweli kumwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biashara inaanzia hapo. Lakini cha pili, baada ya imani yenye nguvu ya kwa mtume na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, watujahiduna fi sabilillah, mjitahidi sasa, mlete jihadi, juhudi katika njia ya Allah, yani katika hiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokuleteni mtume huyu mnayemwamini, kwa vitu viwili: biamwalikum, kwanza mtumie mali zenu, ndio jihadi inaanzia hapo, wa anfusikum, na nafsi zenu. Akasema dhalikum, mambo hayo, Mawili kwa manne hayo, khairul lakum, ndiyo mambo kheri sana kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, mkiwa mnajua. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kufahamu, atujalie sisi kuijua biashara hii yake kwamba itatuokoa na moto na adhabu na kila aina ya mateso, tupate kumwamini yeye ya Rab. Lakini pia tumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tuwe mstari wa mbele katika kuisimamia na kuithibitisha dini hii, kwanza kwa nafsi, kwa mali zetu na nafsi zetu. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Rajab kama nilivyosema, alhamdulillah tumeipata aya hii. Nimeiona iwe ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Ni aya fupi sana, lakini tumezoea sana kuisikia na kuielewa, lakini nataka leo tuifahamu kwa kina, yani ufahamu wa kipekee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua kwamba sisi tunapenda biashara, kuuza na kununua, kiasi ambacho wengi wanaokuja hapa waliozunguka msikiti wetu ni wafanya biashara, wafanya kazi ni wachache sana, lakini nao pia wanaingia katika hili. Basi Mwenyezi Mungu anasema biashara nzuri ni kumwamini, al-imanul haq. Lakini sio yeye tu, pia kumkubali na kumwamini na kumfuatilia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuisimamie hii dini. Dini inataka usimamizi, tuisimamie, isimame, ndio jihadi hapa. Kuisimamia dini hii, akatuambia lazima tukubali kutoa mali zetu, lakini pia na nafsi zetu. Hapa ndo nataka nipazungumze sana, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tizama ndugu yangu Muislamu unaonisikiza hapa, Mwenyezi Mungu anaielezea hii jihadi, yani usiende akili yako moja kwa moja katika medani ya kivita, kala hasha, usiende huko. Simamia juu ya kusimamisha dini. Dini inataka kusimamishwa ili watu wote waseme la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kuanzia nyumbani kwako, mtaani kwako, kazini kwako, katika biashara zako, katika misafara yako. Simamia Uislamu uonekane, watu waseme Kiislamu, watu wafanye Kiislamu, watu wavae Kiislamu, hata kugombana wagombane Kiislamu, na ikitokea kupendana wapendane Kiislamu. Lakini nini itatufikisha huko? Awalu shay'in, kitu cha kwanza, mali zetu zitumike, mali kuhakikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasimama. Cha pili, nafsi zetu zitumike katika kuhakikisha hilo. Maneno haya tukiamua kuyazungumza neno baada lingine ni marefu sana. Mimi leo nataka nizungumze kuhusiana na mali zetu ili unielewe vizuri. Nikurudishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sote twajua alizaliwa Maka, baada ya kitambo akatakiwa ahamie Madina na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akahamia Madina. Alipofika Madina, nikukumbushe, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya vitu viwili kwanza. Kitu cha kwanza, alijenga msikiti. Alinunua ardhi akaweka msikiti ili ibada ziendelee kufanyika, akida, watu wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wapate pa kukutana kama tulivyokutana mimi na wewe, watu wapate kuambiana, kukumbushana, kuonyesheana vidole kama tunavyofanya hapa hivi sasa na kuelezana mambo yetu. Hichi kitu alikifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitaka upatikane msikiti, kituo. Lakini kitu cha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga na kusimamia soko. Watu wengi hawafiki huko. Lazima baada ya kuabudu, lazima watu wawe na mapesa, akaweka soko. Ukisoma sera, jitahidi haya mambo uyasome vizuri na uyaelewe maana yake. Sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, ili apate nguvu, kwanza akida, watu waswali. Lakini ili dini isimame, Lazima upatikane uchumi. Akawaekea soko na wakapatikana pale watu wakafanya kazi, Uislamu ukaendelea. Ni jambo la msingi. Waislamu tumejiacha katika hili la pili. Mashaallah, alhamdulillah. Magomeni peke yake nimepiga hesabu misikiti inayopatikana Magomeni ni zaidi ya 20. Kinondoni kadhalika. Kariakoo inakaribia sasa, kila baada ya duka nyumba inayofuata msikiti. Lakini ndio hivyo hivyo Buguruni, Manzese, kwenu, Vikindu, misikiti mingi sana. Waislamu kwa misikiti ni matajiri na alhamdulillah. Lakini kuna suala zima, ndugu yangu, suala la uchumi. Uislamu hausimami ikiwa hatuna fedha. Lakini sio Uislamu tu, hata desturi ya mtu, desturi ya mtu. Tutoe mifano ili upate kuelewa. Saa nyingine wewe ni mdengereko, unataka kusimamia undengereko wako. Kama una pesa undengereko utakufa. Mrangi, kama una pesa utajikuta ghafla unasema Kichaga kwa sababu huna pesa, waliokuzunguka ni Wachaga, unakopi Uchaga. Makonde mwenzangu, utajikuta siku unasema mwenyewe Kihindi, utake usitake, ili hali wewe ni nangu kumemena. Nini? Pesa. Serikali haiwezi ikasimamia masuala yake katika raia inayoongoza kama haina pesa. Leo wote dunia nzima mnajua kuna mambo haya ya human sexuality, mambo ya ndoa za jinsia moja haya yanalazimishwa, na kama utaki hatukupi pesa. Na inafikia baadhi ya watu wengine kama sisi tunaweza hata kuogopa kuyasema haya, kwa sababu tunaweza tukaletea balaa nchi yetu kukosa pesa, kwa sababu sasa lazima watu waoane, mume kwa mume, mke kwa mume. Kama mlitaki hilo, hatuwapi pesa. Mmoja katika mashekhe anasema at-tawji' yuaddi ila at-tarki'i, at-tawji'u yuaddi ila at-tarki'i. Ukitaka kusujudiwa basi watie njaa watu. Ndio maana kwa Waswahili wanakuambia adui yako muombe njaa. At-tarki' yuaddi ila at-tawji'. Imamu Sha'rawi katika mmoja wa wanachuoni wakubwa na maneno anasema, man lam ya'kul min fa'si la yantiqu min ra'si, yule asiyokula kutokana na pato la shoka lake hatoweza kutamka fikra za kichwa chake sawa sawa, atazungumza wanavyotaka wanaomlisha. Uislamu, watuuminuna billah wa rasuli, na mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum. Mungu ametanguliza mali, na muisimamishe dini yenu kwa mali zenu. Hii ina maana mbili, mtafute pesa. Masala ya kwamba mimi ni maamuma, mimi ni darueshi mwenyewe, mimi ni Muislamu, kila kitu ni ihsani, chochote katika Uislamu mafuhumu hayo hayapo. Kwamba ni Muislamu ni wa kunyooshewa mkono, hayapo. Tafuta pesa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtembelea mmoja katika sahaba zake katika mwaka wa Hajjatul Wadaa. Mara kwa mara alikuwa anamtembelea, minal waj'i ishtadda bi, kutokana na maradhi alikuwa ameyapata. Mtume alikuwa ni mmoja mwenye desturi nzuri akitembelea wagonjwa. Alimtembelea huyu mara nyingi. Siku moja yule mgonjwa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, qad balagha bi minal waj'i ma tarahu, ugonjwa umenifikia kiasi unachokiona, kiasi naona mie siwezi kuinuka hapa kitandani, nitakufa. Sasa anamuuliza unatakaje? Anasema mimi atasaddaq. Anasema wa ana dhu mali, yani na mimi ni mtu mwenye mali nyingi. Sahaba anatangaza mali jamani, anamwambia Mtume Muhammad, si sahaba nisiokuwa na mali, ni sahaba. Maswahaba alikuwa na mali. Wa ana dhu malin, wewe si unataka kuwa sahaba uwe na mali? Anasema Mtume, mimi nina mali. Wala yarithuni illa ibnatu li, na wala hakuna atakayenirithi isipokuwa na binti tu, msichana.
Nikifa mimi na mtoto mmoja ndio atakayenirithi. Atasaddaq minal mali bithuluthai, naweza kutoa sadaka thuluthi mbili ya mali yangu? Sikiza jawabu la Mtume Muhammad, anamwambia hapana, usitoe, nyingi sana hiyo, toa sadaka. Akamwambia au bishatri, au nusu ya mali yangu. Mtume akamwambia pia nyingi. Au yote. Mtume akamwambia hiyo ndo mbaya zaidi. Yule bwana akasema basi angalau thuluth. Mtume akamwambia sawa thuluth, lakini pia nyingi ipunguze, iwe chini hapo. Kisha akasema maneno haya, innaka, e bwana we, hakika wewe antadhara warathataka aghniaa, kuwaacha warithi wako wanajiweza, khairul lak, ni bora sana kwako hata kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, min antadharahum alatan, kuliko kuwaacha hawa masikini, yatakafafuna aidi nnas, wanawaombaomba watu. Haya ndio maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia tutafute pesa, tuwe na hela, tujitahidi, tujiweze, ili tupate kutamka yaliyomo katika kichwa chetu na wala tusitamke katika maneno yaliyokuwa katika vichwa vya watu wengine. Huo ndio ujumbe wangu wa leo katika hotuba yangu ya mwanzo katika mwezi wa Rajab. Tunaondoka hapa, dini inataka kusimama, lakini inatuhitaji kwanza sisi kwa mali zetu. Hiyo hiyo shilingi moja hiyo hakikisha inasimamisha Uislamu. Toa katika kichwa chako, katika fikra zako, kama Muislamu siku zote ni mtu asiokuwa na kitu. La, anatakiwa awe na pesa ili Uislamu upate kusimama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina sulallah. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Tumcheni Mwenyezi Mungu, tuhakikishe takwa ndiyo nyenzo itakayotufikisha sisi kupata daraja ya juu ya pepo, lakini pia itakayotupelekea katika maisha bora hapa. Iki tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadi almuttaqin. Tumalize maudhui yetu ya leo kwa hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo ni hadithi sahihi ameipokea Imam Bukhari kama ilivyotoka kwa Salama ibn Abdullah al-Hutami. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua maneno haya ujazia pale. Anasema man asbaha minkum, yoyote ambaye anapata bahati ya kuamka siku moja katika nyinyi, aminan fi sarbi, ana amani ya kutosha katika mambo yake nyumbani kwake, hana qalaq, hana stress. Aminan fi sarbi, anaamka na amani, anacheka cheka. Lakini cha pili, muafan fi jasadi, ana afya nzuri, ana afya nzuri, haumwi kichwa, hana kichocho, hana UTI wala hana tezi dume, hakuna kensa, ameamka mzima kabisa. Cha tatu, walahu qutu yaumi, lakini anao mkate wake siku ile, mambo yake mazuri, anakula kile alichojipangia kwamba leo nimepanga niamke asubuhi nile mseto. Umefika baada ya Ijumaa kama hivi, mseto upo, anakaa na wanawe, wanakula, wanapishana mikono. Sasa mambo matatu haya, Muislamu atakayepata bahati kuamka yuko hivyo, ana amani, mzima na mpunga wake siku ile ya ugali wake anao. Sikiza maneno ya Mtume. Uzuri wa hadithi inaanzaje na inamalizaje? Na huo ndio Uislamu.
Anasema huyu kaannama hizat lahu dunya biasriha. Kwa mambo matatu haya, maana yake ndio amepewa dunia yote, asiwe na haja ya kutaka kwenda hata Marekani, kwenda wapi, aiende tu kutembea, lakini yuko safi, dunia ndio anayo. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye mpaka leo unadhani Uislamu ni umaskini, Uislamu ni matatizo, Uislamu ni shida, unakwenda kinyume na maneno haya ya Mtume Muhammad. Jipange, soma, somesha, jitahidi. Nyumbani watu wawe na amani, nyumbani kuwe na afya bora, nyumbani kuwe na chakula, ndio Uislamu utasimama. Yakikosekana hayo, kila siku utaletewa mambo mapya kiasi utajikuta wewe huna lolote. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumpokee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho aliyotuletea kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo Mungu ameikusudia kwetu, ili tuwe na haya mambo matatu. Mwenyezi Mungu atupe amani ya kutosha, lakini Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuwa na afya nzuri. Afya ndio kila kitu, lakini pia kidogo anachoturuzukia Mwenyezi Mungu tukipate pasi na matatizo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Warda allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikru akbar wa aqimus salah.